Kwa majina yangu naitwa Rajabu Saidi maarufu kama Roja, katibu wa Simba mkoa wa Ruvuma. Kweli tulikuwa na hizo changamoto, sisi kama uongozi tukasema tosha kabisa kwamba sasa tunaelekea mwaka 2023, tunataka tuijenge Simba yetu, tunataka tuwe kitu kimoja. Sasa ili tuwe kitu kimoja, ili tuijenge Simba yetu, nini tufanye? Hebu tuwaite watu wote wa wana Simba, kwa maana matawi ambayo waliopata kadi, lakini na wale ambao wanakaribia kupata kadi, kwa maana fedha zao wameshajichangisha, tuongee nao, tujenge nao kitu kimoja, waeleze changamoto zao. Sisi kama viongozi tubebe, tujue kwamba tunapoanza mwaka 2023 basi changamoto zote kama sio kuzimaliza kabisa, basi tuwe tumezipunguza kwa asilimia 99.
Kadi ya wanachama ni kama kadi ya benki, unaitumia vyovyote na popote unapotaka wewe. Haiwezekani kadi akaenda kukatia mtu Dar es Salaam, amewahi kusikia? Eh? Sasa inakuwaje mtu na akili yako unapigwa hela na kiongozi wako? Tulipeleka mfano wa fomu hizi za bodi. Sawa, hizi. Ili upate kadi ya Simba lazima uingie ujazishwe fomu hii na wakala wa Equity Bank. Na hapa wakala tunaye Ima. Ili kuwa mkiwa tayari, taarifa ofisini, tunampigia simu makao makuu, makao makuu kwa huko anatoa mtu kutoka Mbeya. Lakini Mbeya akatuambia saizi hamsumbuki, Ima yuko pale. Anakuja mahala husika kufungulisha akaunti, wewe ndio anayekufungulisha akaunti kwa sahihi zako za vidole. Sawa jamani? Akisha kufungulisha akaunti anarudi na zile fomu zako zote kwenda kufyatua kadi Dar es Salaam. Anakuja nazo kadi hapa na mashine zake, anakuja kukuambia wewe sasa ingiza namba yako ya siri. Lazima wewe zote tulifanyie kama wanachama. Sasa inakuwaje ajabu akufanyie mtu? Taarifa tumpewa na makao makuu. Shughuli za mfumo wa kadi zote zimesimama. Sawa? Atakayekudanganyeni kuleteni kadi zinapatikana si kweli, na huyo ni mwizi. Tutapata taarifa kwamba lini zoezi linaanza. Na likianza tu zinakuja fomu hizi za Equity.
Kwa majina naitwa Yasini Kapana alimaarufu Manara wa Simba, ndiye afisa habari wa Simba mkoa wa Ruvuma. Kwanza ni historia kubwa ndani ya mkoa kwa sababu tunaenda kuitengeneza ngome ya Simba kanda ya kusini, na nafikiri ni mkoa ambao na mashabiki wengi wa Simba. Kwa hiyo tumekusanyika leo kufunga mwaka kwa maana ya kutatua changamoto zote za wanasimba, lakini kuelekea kwenye mwaka mpya wa 2023 kwa kasi kubwa, nguvu mpya na hali ya juu. Kwa asilimia 100 Simba watakuwa machampion kwa sababu tuna kikosi kizuri, lakini pia tuna benchi la ufundi mzuri, lakini vile vile wako viongozi ambao wanafahamu mapungufu ya timu na dirisha dogo hili tunaenda kudondosha vyuma.
Kwa majina naitwa Loveness Yasini kutoka pande za Makinginda, mkoa wa Ruvuma. Sisi ni Simba ambao tunajikubali, na sasa hivi tumetoka kwenye kikao. Katika kikao chetu tumeongea mambo ya muhimu mengi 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 zaidi ya mengi, lakini nasema Simba kwa sasa ina kiwango kikubwa, sio cha mashabiki, sio cha viongozi, sio kwa kuwa nguvu moja. Kwa ushirikiano huu nasema Simba baba lao.
Kwa majina naitwa Sharifa Isa kutoka mkoa wa Ruvuma. Pata kiwango ambacho nilikuwa natamani vitu vifanyike, na kwa awamu hii ya pili naona Simba yangu itakuja vizuri na itafanya mambo mazuri sana. Sina wasiwasi na Simba yangu.
Ukitazama kikosi cha Simba unaona kuna nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Naona kuna nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa kwa usajili tuliosajili kwa dirisha hili dogo. Sina wasiwasi na Simba.
Kwa majina naitwa Doto Paulo Nyoni, ni mwenyekiti wa tawi la Ruvuma. Leo tupo katika mkutano mkuu wa mkoa. Mkutano huu umebeba matawi takribani matano au manne ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini malengo makuu ya mkutano huu ni kujaribu kuona mwenendo mzima wa matawi yote yanayozunguka ndani ya mkoa wa Ruvuma na viunga vyake, kujaribu kuona tunaendaje na tunaumalizaje ndani ya mwaka 2022 na tunaendaje ndani ya mwaka 2025, 2023 kwenye mipango yake. Lakini tumejaribu kuona viongozi wa mkoa wanaona wako vizuri, wanapanga programu zao vizuri, wamepanga safu zao vizuri. Mimi ni imani yangu kwamba nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Ruvuma Nikishirikiana na viongozi wa mkoa tutakwenda kufanya vizuri na tutafocus, hatimaye tutafanya vyema kwenye maendeleo ya mkoa wetu kwenye mambo ya klabu ya
Boniface Ndomba ni afisa habari na mawasiliano wa tawi la Bomba Mbili. Awali ya yote ni upongeze uongozi wa mkoa wa Ruvuma kwa kuweza kuandaa huu mkutano, kwa maana huu mkutano umekuwa na mambo mengi sana mazuri hasa kwenye tawi letu la Bomba Mbili. Baadhi ya changamoto ambazo zilikuwepo kutoka kwenye tawi letu zimezungumziwa ndani ya mkutano huu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni fursa tuliyoipata hasa wana Bomba Mbili kuweza kurekebisha pale ambapo tulikuwa tunaona panalega kwa ajili ya kuifanya Simba ndani ya kata ya Bomba Mbili na Simba ndani ya mkoa wa Ruvuma kuwa imara zaidi. Kama mpango wetu ulivyo kwamba ni kuifanya mkoa wa Ruvuma wote utapakae Simba Sports Club, mkoa wa Ruvuma wote watu waijue Simba Sports Club kama wanavyojivunia kutoka taifa kwamba wana watu wengi wa Simba Sports Club ndani ya mkoa wa Ruvuma. Hayo hasa ndio malengo yetu ya wana Ruvuma, kuwaonesha watu kwamba ndani ya Tanzania hii Simba Sports Club inajivunia mkoa.
Labda nikwambie kitu kimoja, Simba ni kweli ya kimataifa, ndani ya Tanzania ni timu ya kawaida, kila mtu anaichukulia easy sana Simba Sports, lakini unaposikia the Stadio Benjamin Mkapa toki mtu, lile neno linamtetemesha hata yule mpinzani naye kutana naye huko kwao huko, anajua kabisa kwamba ninapoenda Tanzania naenda kukutana na Simba Sports. Simba ni timu ya aina gani? Kwa hiyo hata yule hajawahi kukutana na mimi, hajawahi kukutana na Simba, anajua kabisa nimepangiwa na Simba. Na kuzungumzia mfano kama Raja Casablanca, hajawahi kukutana na Simba. Na kuzungumzia mfano Horoya, hajawahi kukutana na Simba. Sasa hivi anakuja kukutana na Simba, waliko wanatetemeka. Sisi Simba tunajua kabisa kwamba tunaenda kukutana mtu huyu hapa, yani si kwetu sisi ni swala la kawaida. Kafa mtu hapa mara mbili, kafa National Al Ahly kwa mara ya kwanza, kafa tena National Al Ahly kwa mara ya pili, kafa AS Vita, kafa JS Saoura. Yoyote alikanyaga kwenye uwanja wa Mkapa the Stadium amekufa, hajatoka salama. Sasa hao wengine wanakuja wao tunawaachaje? Kwa mfano, ndio kwa maana kauli mbiu ya msemaji wetu wa Simba Sports anaitwa Ahmed Ali amesema yoyote atakayekuja hapa tisa nyumbani, iwe isiwe, tisa nyumbani kwanza. Hii ndio kauli mbiu yetu, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo tukitoa sare tukawapiga sawa tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba safari hii ni mpaka nusu fainali au ubingwa kabisa?
Yaani Simba sio ya safari tu, Simba toko tuliko, ila tu sema tulikosa plani na kusema kwamba ili tufike hatua ya nusu fainali tufanye fanyeje, ile plani tulikuwa hatuna, si ndio? Lakini sasa hivi baada ya kusimama viongozi, baada ya kukaa chini na kutafakari kinashindikana kitu gani kwenda hatua ya nusu fainali, lakini leo hii wanasema hivi lazima tukafike hatua ya robo fainali mpaka na fainali yenyewe. Mimi nakuambia kabisa mpaka fainali. Hakuna mtu alitarajia Argentina tufika hatua ya fainali kwenye kombe la dunia. Ndio hiki kitakacho kutokea kwa Simba safari hii. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, nimemaliza kwa hayo. Simba tisa nyumbani, final tunafika. Sina la zaidi.